One of the vehicle that was carrying gadgets za UDA has just been banned because huyu jamaa amejaribu kusimamishwa, alikuwa na stickers za UDA na alikuwa na bendera ya UDA. So gari imeweza kuchomwa kwa sababu huyu ni mtu wa two term na ako na stickers za UDA ndani ya gari, na hata si Mkenya, ni Mburundi. Hakuwa Mkenya, alikuwa Mburundi na alikuwa na stickers za UDA.
Kwa majina naitwa Isaac, na hii shida imeletwa na Kasongo.
Hiyo ni ukweli.
Kama alivyosema.
Ashukishe mafuta, hakuna venye ma landlocked country mafuta itakuwa rahisi kushinda sisi hapa. Hii kazi yote leo tunatembea kutoka estate hadi town na mguu kila siku tutembeangi, tunatumianga matatu. Aache ujinga, apunguze gharama.
Sisi watu wa tutam tumeamua we are going into hiding. Tunaenda chini ya miti. We are going into hiding kwa sababu hata tukisema tunajitokeza hatujui tutaambiwa nini. Tunaenda kujificha, hatutaongea mpaka ile siku Ruto atashukisha mafuta. Thank you.
Hii bei imepanda, uliza Uhuru. Yaani mimi Uhuru niko Ukraine, mimi ninafanya nini huko? Jameni.
Manze, kwa hii maandamano ya fuel imeleta mambo mbaya jo. Imagine kuna jamaa wamechoma Mazda CX-5 jo. Unajua Mazda ni pesa ngapi wewe? Eh? Ah, wenye hawana gari mko na wivu si ati nini. Na huyu jamaa alikuwa na
Sijui broad base, sijui two term. By the time Kasongo atamalizana na nyinyi, mtauliza sisi wa Kikuyu.
Hakuna. Hear me out. Guy. Because I feel like EPRA itangoja tu hivi kiishe itoke tuambie it's a prank. What do you mean? Mumesikia wameraise pia price ya electricity. Token moja ilikuwa around 25 bob. Token moja saa hii wamepandisha na 4 bob. Leo kwa hii total shutdown leo wamepandisha. Ah, guys, tungoje tu Friday wakuja watuambie it's a prank, because what is this? That's the biggest middle finger. Like tuko hapa tukicomplain, oh, reject fuel prices, reject, wanapandisha stima. Mudedi mude. Wonderful, like.
I'll never keep silent. Hapana, mimi wacha nifunge peke yangu. Wachana. Wachana na mimi. Wachana na mimi. Wachana na mimi. Mimi sitakubali, sitakubali. Ati tukitoka hapa tunaenda kusikia mtu ameua kwa police station. Tukienda mtu ameua na polisi. Tukienda tena Wakenya wametupa barabarani. Yaani ni mpaka lini tuta accept nonsense? Watu wakikufa mpaka lini? Kwani we don't have respect for the value of human. We cannot keep silent while people are suffering. We have normalized. I don't know what's wrong with Africa. I don't know what's wrong with the Africa's mindset. We are all stupid. We are all foolish. We are following people who are killing us, making us to start tell me anything. I am in my own land, our father's land. Our fathers fought and died, bled to free this nation from the shackles of colonialism. Now we have been reduced to slaves in our own country.
Mambo ni live kabisa Nairobi CBD, tupo live ndani ya Nairobi CBD. Mambo ni live, mambo ni live, mambo ni live. Yeah? Mambo live kabisa ndani ya Nairobi CBD. Yeah? Mambo ni live. Mambo live kabisa ndani ya Nairobi CBD. Yeah?
Wazi wazi.
Kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu, kuwakumbusha.
Hakuna kurusha tear gas hapa. Leo tuko na nyinyi. Leo tuko na nyinyi, hakuna kurusha tear gas.
Mrushe tear gas leo muone. Leo tuko na nyinyi, hakuna kurusha tear gas leo. Hakuna. Mkirusha na sisi pia tunarusha. Tuko na nyinyi leo, bumper to bumper. Hakuna kurusha tear gas leo. Sisi hatujakosea mtu. Hatujakosea mtu leo.
Guys, after this walk, I'm convinced we need a maandamano because I'm rusting. I'm so tired. Oh my God. We need to shout Ruto must go one more time. Gosh. Abi uchoki?
Choki. I was born ready. Huyu mzee lazima aende home.
Babu. Babu. I'm so done. Gosh. Woo.
Kama uko Nairobi CBD, chunga sana. Kuna wasichana wanatafuta watu wenye wako na simu expensive. So akikuona uko na simu expensive, Samsung, iPhone hizo za pesa mingi, wanakuja hapo karibu na wewe, wanaanza kushout mwizi wakikuotesha. So sasa ile watu wanakuchangamkia, wao wanachukua simu wanaenda nayo. Lakini huyu msichana hakuwa lucky, ameshikwa. So alipoambiwa aweke password ya simu ameshindwa, ati amesahau, ati amepanic. Lakini ule kijana alikuwa anapigwa, alipoambiwa hebu weka password akaweka vizuri. So chunga ukiwa Nairobi, ukiwa na simu poa, unaweza uliwa uende mochari na mwizi aende na simu yako, aenda auzie mbele mbele. So chunga sana kama uko Nairobi CBD. Kuna wasichana hiyo ndio kazi yao. Chunga sana.
Na akipata term ya pili, hizi 9 to 5 zenu mtakuwa mnazienda mkiwa juu ya ngamia. Ikizidi sana, hata punda watatumika.
Demonstration, but kwenda maandamano hiyo is not the best way. Kwenda maandamano hiyo sio solution ya kutoa mjamaa kwa kiti. Aro. Hiyo sio solution. Solution ni kwenda kuchukua nini? Kwenda kuchukua kadi. Hata ukienda maandamano na ukose kuchukua kadi ni kama kazi ya bure utakuwa umefanya. Aro. The best way ni kuchukua kadi tutume huyu mjamaa mahali alitoka. Ai, achaneni na demonstration bana. Kama nimeona nimeongea mbaya basi mniambie. Kuchukua kadi tutoe mjamaa tufagie wote. That's the best solution. Hata ukienda maandamano ufanye nini na hujachukua nini, hiyo ni kazi ya bure tu utakuwa unafanya. Aro. The best solution ni kuchukua nini, tutoe huyu jamaa na tunafagia wote vile tulisema, kutoka kwa president mpaka kwa chief. Mtu yoyote anakula kitu ya mwanasiasa kwa njia isiyofaa naenda. Aro, waache kutupima bana.
Alafu wa Tanzania msijaribu hii, hizi ni zetu zetu walai.
Tangaza ya kwamba Monday yenye ni siku ya leo ni siku ya maandamano, tunaandamania bei za fuel zirudi chini. Sasa nawaambia hivi, Thika Road, it's very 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 hot. Usijaribu kupita Thika Road kama wewe ni mtu mwenye aliamka leo ukaassume ya kwamba kila kitu iko sawa, ukaenda kazi na gari yako. Usijaribu kukanyaga Thika Road. Kuna gari ambayo limechomwa pale Githurai 45 na inasemekana ya kwamba hii gari ilikuwa imebeba stickers ya UDA na ilikuwa na bandera ya UDA, ndio maana imechomwa. Na tena inasemekana ya kwamba hii gari hata mwenye alikuwa anaiendesha sio Mkenya, ni Burundi. So kama uko town na unataka kurudi mtaa, wacha nikupe good way to follow. Kama uko town, usijaribu kwenda Thika Road, usijaribu kufuata njia inaitwa sijui ni Jogoo Road, usijaribu kufuata, fuata njia kuja na hivi Mombasa Road. Ukifika hapo Cabanas, pita ni kama unataka kuingia airport hapo, utatupata hapo na tutachoma hiyo gari yako, ndio utajua we ni nani. Wewe unaenda kazi ni kama kila kitu iko sawa, kwani wewe unatumia fuel gani ama unatumia maji? Leo ilikuwa holiday na kama ulienda kazi, shauri yako, gari yako ikichomwa, don't ask anybody. Na mtu mwenye atashikwa leo tutamtoa kesho bila hata shilingi moja. William Samoei Ruto must
Na mimi nilikuwa nasema hivyo, hawa watu sasa wa two term wako wapi sasa? Juu mafuta imepanda na mpaka token nasikia pia imepanda. Sasa hawa watakuwa wanalipa tofauti na sisi, ama watu wa two term kuna vile bei yao wametengenezewa bei, watakuwa wanalipa tofauti na sisi watu wa one term, ama mnalipa tu same? Hapo ndio nilikuwa nataka kujua kutoka kwa watu wa two term. Na get manze, juu lazima sasa tufikiriane sasa, lazima kila mtu ajue ako na mtu mwenye anafaa kuangalia. Wacha kujiangalia peke yako, ati wewe unaongwa tu unapatiwa tu ka 1000 unaweka kwa mfuko, unasaliti watu wengine. Unajua hiyo ni kusaliti nchi bana, hiyo si fiti. Watu tukuwe na misimamo manze, saa vile inafaa. Mwacheni kudanganywa na kubeba ufala, muangalie vile nchi inaenda bana.